Kategori ya utii wakati wa ibada, kumheshimu Mungu, kuheshimu ratiba ya ibada, kuwahi sehemu yao ya ibada. Asubuhi wanakuwa hapa, huyo mtu yupo, hajawahi kukosa, naye ameonekana amefanya vyema mbele za Bwana na mbele za watu, naye si mwingine ni Melkizedek Uswege Mwaigaga. Nikukaribishe baba kwa ajili ya kuwapatia watoto wako zawadi. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya baba yetu. Hayo makofi sijasikia, ongeza kwa ajili ya Bwana wa maachilio. Karibu Melkizedek, umepata kibali mbele za Bwana na mbele za watu, yaani mbele za walimu wako, ya kwamba umekuwa mtii, umemheshimu Mungu na umeheshimu ibada. Amen. Upate picha nzuri ya kumbukumbu. Maskini analia. Wow. Hakutegemea. Hongera sana. Anamtukuza Bwana wake. Ndio ujue hakuchaguliwa kwa sababu anajua Bwana amempa kibali. Na kwa wakubwa, yani hao ni wale, huyu ni junior, kwa hiyo kuna senior ambaye naye alikuwa mtii, akiheshimu ratiba zote za ibada, akiwaheshimu walimu wake na kuwa ibadani, na sio mwingine ni Loveness. Karibu Love. Bwana amekupa kibali, amekuridhia. Karibu. Angalia picha. Wao, amepata kibali. Mshangilie Bwana. Mwimbaji wa Sayuni huyo. Kategori nyingine ni kategori ya usafi. Kati ya vitu ambavyo viko KK Ministry pia tunazingatia smartness. Kwa hiyo unapomleta mtoto wako mahali hapa, hakikisha anakuwa na muonekano wa usafi. Na kwa watoto aliyepata kibali cha kuwa msafi, akija smart, anaondoka ibadani smart, ni Gideon. Karibu. Anawahi kumpa baba mkono. Angalia picha, kumbukumbu ya kipekee hiyo. Na kwa senior aliyepata kibali cha kuwa msafi si mwingine ni Janet. Karibu Janet. Mpe mkono wa kulia. Yes. Hallelujah. Na okay, hao ni watoto ambao walipata kibali kwenye hizo kategori mbili, kategori ya utii na usafi. Amen. Hii tukumbushe kuwawaisha watoto wetu ibadani na wakati mwingine kuwatanguliza wao kabla hata sisi hatujafika. Kwa zawadi iliyobaki, kuna mtoto amepata kibali ambaye Bwana amempa nafasi ya kuhudumu siku ya leo. Mtumishi wa Mungu Doreen, karibu.
Okay, na wakati huu viongozi wa kanisa wamewaandalia walimu wa watoto zawadi kwa kazi ngumu wanayofanya kuhakikisha watoto wetu wanakuwa katika misingi ya kumwamini Mungu na kudumu huko. Na wakati huu wamepata kibali walimu wetu, tukianza na mwalimu wao anaoongoza, Mwalimu Debora, karibu. Huyu ni mwalimu wa toka kusudi la KK Ministry linaanza. Bwana alimpa neema, amewalea watoto na leo tunaona wana umri walionao. Amewafundisha mema katika kumcha Bwana. Mwalimu mwingine ni Mwalimu Lulu, karibu. Karibu mwalimu. Amekuwa akishinda na watoto wetu kila wakati, akiwajali na kuwapenda na kuwaombea pia. Mwalimu anayefuata ni Mwalimu Pendo. Madam Pendo, popote ulipo. Wametutunzia watoto wetu, ongeza makofi.
Yeye Bwana hakuacha
Hawakuwabagua, waliofanya wote kuwa sawa.
Bwana ametulinda.
Na mwalimu mwingine, Mwalimu Janeti, karibu. Naye amehusika kuwalea watoto wetu na kwa upendo kabisa. Na mwalimu pekee wa kiume katika idara hiyo ni Mwalimu Abeli. Mke wake anaweza kuja kumwakilisha. Sawa. Na kwa kibali cha pekee tena, wakati huu baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga atawapa zawadi wanafunzi wote wa sekondari. Wale watoto wa sekondari mnaweza mkaunga foleni mkapata kaunta buku ya upako ya kwenda kuanza nao mwaka kwa ushindi, maana imetoka madhabahuni kwa Bwana. Unga foleni, twende mmoja mmoja wote. Anzia hapa ili upate picha. Unga foleni hapa ukuelekea huko. Hata ambao mjavaa sare lakini mko sekondari, karibuni. Watoto wote wa sekondari, karibuni, ungeni foleni. Usikubali kukaa, uje njoo chukua kaunta buku ya upako.
Anaondoka na mfutio, yani weka kitu kimoja kimoja kwenye sehemu.
Sekondari. Mfutio primary hata penseli.
Hizo ni za sekondari.
Utapatiwa zawadi ya kaunta buku pamoja na peni, ukaitunze, maana uko ndiko ushindi wa elimu yako. Hongera, karibu mwingine. Kaitunze hiyo. Wow. Hii ni ya kipekee, haijawahi kutokea. Wow. Pokea kwa moyo wa shukurani na utoke na neno lako hapo kwamba elimu yako imebadilika.
Unakwenda kuwa kichwa tu na utakuwa mkia. Unakwenda kuongoza na hautaongoza kamwe. Wow. Sekondari jamani, vijana wa sekondari. Naona division 1 1 1 1 1. Maana wamepokea vitu vya upako kwa mara ya kwanza hapa.
Uinuliwe milele Bwana, uinuliwe milele Bwana,
Wakati huo watoto wa darasa la 7, unga foleni darasa la 7, darasa la 6, unga foleni haraka haraka, tuwai.
wa maachilio, wema wako Mungu
Darasa la 6 na la 7 unga foleni.
umetukuka
Wote, hata kama hujavaa sare njoo mbele.
sana, uinuliwe milele Bwana, uinuliwe milele
Ufaulu wa viwango.
wema wako Mungu wa maachilio, wema wako Mungu wa maachilio, umetukuka
Kumbukumbu ya kipekee hii.
umetukuka
Wakati darasa la 7 na la 6 wanamaliza, darasa la 5 tujiandae na darasa la 4.
sana.
Jiandae, jiandae, sijakwambia uende mbele, we jiandae hapo hapo ulipo. Paulo, hapo hapo darasa la 4 na darasa la 4 na la 5 sogea mbele. Haya, unga fuata pale. Darasa la 4 na la 5. Nenda kidogo. Darasa la 4 na la 5. Pokea ushindi wako huo. Darasa la 4 na la 5. Tujiandae darasa la 3 na la pili.
Uinuliwe Bwana
Darasa la 3 na la pili.
Pokea sifa Bwana Bwana pokea sifa. Uinuliwe Bwana Bwana uinuliwe. Pokea sifa Baba Bwana pokea sifa. Uinuliwe Bwana Bwana uinuliwe. Pokea sifa Baba Bwana pokea sifa.
Ni darasa la pili yao na la kwanza, la tatu na la pili. Darasa la tatu, la pili yao nao wanachukua ushuhuda wa elimu yao. Usipoteze hata kimoja. Yaani usipoteze hata kimoja. Na kama kuna mzazi hapa au watoto wadogo, muhifadhie mtoto wako kitu cha muujiza hichi.
Mtunzie mtoto wako kama una uhakika hataweza kutunza peke yake. Mtunzie.
Nimepata kibali machoni pako, nami nimeamua kutembea na wewe Mungu wangu.
Wakimaliza darasa la pili na darasa la tatu, darasa la kwanza na chekechea, muunge foleni pale.
Nimepata kibali machoni pako, nami nimeamua
Chekechea na darasa la kwanza unga foleni, waanze la kwanza mbele, chekechea nyuma.
na wewe Mungu wangu.
Kama una uhakika mtoto wako hawezi kutunza hichi alichopewa, muhifadhie.
Umenipa kibali Yesu, umenipa kibali, umenipa kibali Yesu, umenipa kibali, umenipa kibali,
Chekechea na darasa la kwanza,
kibali cha maisha yangu,
usipoteze chochote.
umenipa kibali, kibali cha uzima wangu,
Darasa la kwanza,
umenipa kibali Yesu, umenipa kibali, umenipa kibali Yesu, umenipa kibali, umenipa kibali,
hiyo chekechea wote. Tunza vitu vyako, tunza. Wazazi wenye watoto wadogo mwapokee, watunze vitu vyao.
umenipa kibali, kibali cha uzima wangu, umenipa kibali. Tembee nawe, tembee nawe,
Wazazi wenye watoto wadogo tuwapokee, tuwatunzie muujiza wao.
Bwana, tembee nawe,
Huu ni unabii wa kipekee kwa watoto wako, ndio maana wanapewa hivi vitu.
nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, Bwana, tembee nawe, tembee nawe, tembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe, nitembee nawe,
Chukua wow. Wazazi wenye watoto wadogo tuwapokee, tuwapokee vitu vyao visipotee.
Bwana, tembee nawe, tembee nawe, tembee nawe, nitembee nawe.
Hakikisha mzazi unapokea zawadi ya mtoto wako asiipoteze. Mhubiri wa leo akasema tunatakiwa tuwatamkie baraka, kwa hiyo zichukue uzitunze. Hichi kifutucho. Tunza muujiza wako uliopokea. Watoto wote mmepata zawadi. Waliopata zawadi wamshangilie Bwana.
Huku akimwambia asante kwa zawadi. Asante kwa zawadi.
Sayuni mwamba imara, bado tunaifurahia neema.
Na wakati huu baba, tunaye mwalimu wa watoto Bunju, naye zawadi yako iko hapo. Karibu mwalimu wa watoto Bunju.
Lakini yapo mengi Bwana umetubarikia.
Karibu mwalimu wa watoto Bunju.
Watoto maachilia, Sayuni mwamba imara, bado tunaifurahia neema.
Naye anawalea watoto wa Bunju, akiwatumikia kwa upendo, akiwajali, akiwafundisha misingi ya Mungu wa baba yetu.
Tunapoimba
Amen. Na wakati huu walimu wakiwakilishwa na watoto wana zawadi kwa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga. Watoto wanaowakilisha walimu kwa zawadi kwa mwalimu, kwa baba
katika majaribu,
wao,
katika changamoto, katika majaribu,
wanaowakilisha walimu wao kwa upendo,
katika changamoto, katika majaribu,
wamemletea baba yao zawadi wakimshukuru kwa misingi walioweka kwa walimu wao. Kuna kitu wamekipata.
katika changamoto, katika majaribu.
Wakati huu ni kuombe tena baba, samahani, nilikuwa natamani upate picha na walimu watoto na watoto pamoja na makatibu wa huduma hii. Karibuni watoto pamoja na walimu wetu pamoja na viongozi wa kanisa, makatibu, tupate picha pamoja ya kumbukumbu.
Tunapoimba na kusherehekea, tunaona baraka. Lakini yapo mengi Bwana umetubarikia. Watoto wa maachilio, Sayuni mwamba imara, bado tunaifurahia neema.
Wadogo tukae kwa awamu, wale wadogo kabisa tukae chini, alafu usikae kupita hii nguzo, usikae kupita hii nguzo, tuhamie huku.
Tunapoimba na kusherehekea tunaona baraka, lakini yapo mengi Bwana umetubarikia.
Tusikae kupita nguzo, tusikae kupita nguzo, njoo tuhamie huku.
Watoto waachilia, Sayuni mwamba imara, bado tunaifurahia neema. Tunapoimba na kusherehekea tunaona baraka, lakini yapo mengi Bwana umetubarikia.
Usikae kupita nguzo.
Watoto waachilia, Sayuni mwamba imara, bado tunaifurahia neema. Tunapoimba na kusherehekea tunaona baraka, lakini yapo mengi Bwana umetubarikia. Watoto waachilia, Sayuni mwamba imara, bado tunaifurahia neema.
Hapa hapa Imani. Na neno la mwaka huu linatokea kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 22 mpaka wa 23.
Tunapoimba na kusherehekea tunaona baraka, lakini yapo mengi Bwana.
Mtoto kondoo mwanga huonyesha njia za matumaini kwenye maisha yako, lakini kubwa zaidi, siku hii muhimu itaambatana pamoja na uzinduzi wa nyimbo kutoka kwaya ya Sayuni. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali tupigie kwa nambari zifuatazo: 0713 623 320. Watu wote mnakaribishwa katika sikukuu hii muhimu.
Ya kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote, KKK Ministry iliyopo Kitunda Nyantila, Ilala, Dar es Salaam, Tanzania, kwa kushirikiana na idara ya watoto KKK Ministry, kwa mara nyingine tena wanakuletea ibada kubwa kabisa, ibada kubwa kabisa, ibada ya sikukuu ya watoto itakofanyika Jumapili ya tarehe 28 mwezi huu wa 12 mwaka 2025 hapa hapa Imani. Na neno la mwaka huu linatokea kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 22 mpaka wa 23. Mtoto anaomwanga kuonyesha njia za matumaini kwenye maisha yake. Lakini kubwa zaidi, siku hii muhimu itaambatana pamoja na uzinduzi wa nyimbo kutoka kwaya ya Sayuni. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali tupigie kwa nambari zifuatazo: 0713 623 320. Watu wote mnakaribishwa katika sikukuu hii muhimu. Dume ya kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote, KKK Ministry iliyopo Kitunda Nyantila, Ilala, Dar es Salaam, Tanzania, kwa kushirikiana na idara ya watoto KKK Ministry, kwa mara nyingine tena wanakuletea ibada kubwa kabisa, ibada kubwa kabisa, ibada ya sikukuu ya watoto itakofanyika Jumapili ya tarehe 28 mwezi huu wa 12 mwaka 2025 hapa hapa Imani. Na neno la mwaka huu linatokea kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 22 mpaka wa 23. Mtoto anaomwanga kuonyesha njia za matumaini kwenye maisha yake. Lakini kubwa zaidi, siku hii muhimu itaambatana pamoja na uzinduzi wa nyimbo kutoka kwaya ya Sayuni. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali tupigie kwa nambari zifuatazo: 0713 623 320. Watu wote mnakaribishwa katika sikukuu hii muhimu. Dume ya kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote, KKK Ministry iliyopo Kitunda Nyantila, Ilala, Dar es Salaam, Tanzania, kwa kushirikiana na idara ya watoto KKK Ministry, kwa mara nyingine tena wanakuletea ibada kubwa kabisa, ibada kubwa kabisa, ibada ya sikukuu ya watoto itakofanyika Jumapili ya tarehe 28 mwezi huu wa 12 mwaka 2025 hapa hapa Imani. Na neno la mwaka huu linatokea kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 22 mpaka wa 23. Mtoto anaomwanga kuonyesha njia za matumaini kwenye maisha yake. Lakini kubwa zaidi, siku hii muhimu itaambatana pamoja na uzinduzi wa nyimbo kutoka kwaya ya Sayuni. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali tupigie kwa nambari zifuatazo: 0713 623 320. Watu wote mnakaribishwa katika sikukuu hii muhimu. Dume ya kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote, KKK Ministry iliyopo Kitunda Nyantila, Ilala, Dar es Salaam, Tanzania, kwa kushirikiana na idara ya watoto KKK Ministry, kwa mara nyingine tena wanakuletea.
Nikukaribishe, wakati huu ni wako, karibu sana. Amen, karibu. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Ongeza makofi na vigelegele wakati baba yetu anapanda kusema neno majira ya jioni. Watoto, mbona mshangilii kwa nguvu? Imekuwa siku ya kipekee, siku yenye baraka tele. Bwana amekuja kwa ajili ya watu wake, na tunao ushuhuda, mvua imenyesha ya ushindi. Ongeza makofi, vigelegele kwa Mungu wa maachilio, Mungu wa madhihirisho aliyejitokelezea kwetu siku ya leo. Amen.
Haleluya. Kuna watu wanahisi wana njaa kali. Sisi tulio na Yesu tuna muda Mungu anatupa neema, tunaishi kama tumefunga, lakini huku tuna nguvu kama tumekula. Na ndio maana kiwa kwenye uwepo huu uhitaji kuwaza mwili wako ungekuwa umeshakula, lakini kwa sababu jambo hili lilikuwa linatuhitaji ufike muda kama huu, unaweza ukampigia Yesu makofi. Nawapongeza kwa yote kwa ujumla, viongozi, walimu, watoto, viongozi.
Ingawa tulikuwa na mengi tulitarajia kuyaona, muda nafikiri ulikuwa mchache, maana tulikuwa tunatarajia tuone mpaka viongozi wa watoto akijitambulisha yeye ni nani na wanahudumu nini kwenye sehemu ya jamii ya watoto. Tulitarajia kuona vitu vingi zaidi, kwamba ni muda nao umetuchukulia nafasi ilikuwa ndogo. Lakini Mungu atukuzwe kwa ajili ya kazi kubwa ambayo imefanyika, ambayo sio katika hali ya udogo isipokuwa kwa ukubwa. Tuwapigie makofi waandalizi wote na walio support kwa ujumla kwamba sherehe kama au sikukuu kama hii imeweza kufanyika hapa kwa padogo, isipokuwa ziko fedha zilizotumika kwa ukubwa ambazo zimesababisha kufikia kufanikiwa jambo hili. Mungu awabariki sana. Mimi ninawashukuru kwa upendo mlioonyesha kwa Mungu kwa ajili ya kuwainua watoto na kutoa zawadi mbalimbali kama hizi ambazo zimeweza kutoka. Hii inaonyesha ni moja, tunapanda kitu kikubwa sana ambacho ni matarajio ya baadaye kwenye maisha ya vizazi vyetu. Mungu awabariki sana na muweze kuwapigia makofi wote walioandaa pia kwa ajili ya jambo hili. Muda unatutosha kabisa. Usimame mahali ulipo, siko na mengi sana, ila kama ulitamani niongee ulivyokuwa umependa, nitaongea kwa siku nyingine. Kwa leo naona niwapongeze kwa ujumla tu kwamba pongezi kwa wote mliohusika, pongezi kwa wote mliosababisha kwa namna ya kuomba kwenu, pongezi kwa wote mlioweza kuonyesha mioyo yenu kwa Mungu, pongezi kwa wote mnaoishi mkitegemea nguvu kutoka kwa Roho Mtakatifu, na kwa watu wa media, wapiga vyombo, bila kumsahau Regina. Regina yuko wapi? Punga mkono. Mungu akuzidi kukukumbuka na kukubariki sana. Yani anakuwa muda mwingi akikesha akiomba mahali hapo. Nyumbani kwake halali kabisa huyo mama. Na kama watu ambao mimi nawawaziaga sana ni moja ya huyu mama huyu. Hajaanza leo huyu, ni miaka. Anashinda hapa, analala hapa. Sio kwamba ana kazi, ana kazi nyingi sana, lakini aliamua kuziacha zote. Na hakuna mtu alimwambia wewe unafanya kazi ya kumtumikia Mungu. Aliamua kujitoa mwenyewe, kukesha mahali hapa, kuomba, kuliombea kusudi na kuwa na muda mwingi mbele za Mungu. Kwa sababu mwaka mpya utakuwa na zawadi yako. Kwenye mkesha tutaandaa zawadi maalum kwa ajili yake, sababu ya kazi kubwa anayoifanya. Hakuna anaweza kujua, lakini mimi najua, na mimi na baadhi ya watu wengine wanajua. Kazi ya kuwa muda mwingi mbele za Mungu sio jambo dogo, ni jambo zito sana. Na kumwomba Mungu daima sio jambo dogo, ni kujitoa, kwa sababu kujitoa hauhesabu gharama. Hiyo na wewe kama utaguswa na chochote, ila usije na nguo, uje na hela. Yeye ndo ataenda kununua nguo, anajua mwenyewe anataka nguo gani. Utaleta nguo pengine hiyo yeye mwenyewe rangi yake haipendagi, unamleta chochote, njoo na hela na mimi nitakuja na hela, tutampa, ili maombi anayoyaomba pia yaendelee kuwa sehemu ya maisha yetu. Kwa mwaka mpya tutakuwa na zawadi hiyo kwenye ule mkesha ule.
Utakuwa mkesha wa kupeana zawadi. Jipange. Muombe Mungu, huenda na wewe utakumbuka siku hiyo utapewa zawadi na Bwana. Na namuomba Mungu, Mungu akaruhusu hata mtu yule alikuwa hajawahi kupewa zawadi akapewe siku ya mwaka mpya hii. Hii tutapeana zawadi usiku wa mkesha. Mbona makofi machache? Unafikiri mimi mwenyewe natarajia? Amen. Amenipatia amani, kaondoa huzuni yangu, kanitia amani. Kaondoa huzuni yangu, kanipatia amani. Amani, kaondoa huzuni yangu, kanipatia. Huyu Yesu we.
Amenifanyia amani,
More time.
amenifanyia amani,
Kaondoa
huzuni yangu, kanifanyia amani.
Hey!
Amenifanyia amani,
Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu,
kanifanyia amani.
Amen. Tunakusudia kuenda kuanza mwaka 26, mwaka wa 26, mwaka wa kupigana na kufanikiwa, mwaka wa kukanyaga na kufika unakotaka kwenda, mwaka wa kutazama na unakiona unachokitaka. Hautatumia kufikiria unachokitaka, utatazama na utakiona unachokitaka. Utakuwa mwaka wa kubeba vilivyokuwa vimewekwa mikononi mwa adui zako. Yes. Halafu injili itahubiriwa sana, sio kwa ajili ya kusudi hili. Itahubiriwa injili na watu ambao hukuwategemea. Injili itagusa, itawafikia mpaka watu ambao hukutegemea kama itawafikia. Kule ambako wanasema hatutaki Yesu ni kafiri, kule nao wataokoka. Ataanzia yule ambaye anatangaza, wataishiria mpaka wale anaoongoza. 2026 ni ajabu kwa kila mmoja wapo aliye duniani, kwa maana Bwana ameondoa mabaya ambayo yatakakuja, atayaleta mema ya kuleta ukombozi kwa watu. Ile kesi ilitaka ije ya kimbunga imeishiria. Sasa mema yanakuja. Na kwa kuwa ninasikia amani moyoni baada ya kuona Bwana ameondoa kile ambacho kilitaka kuleta majanga duniani, nina amani moyoni kwamba Bwana amefanya jambo kwenye maisha ya watu duniani. Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Huyu Yesu we
amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Ametenda.
Amenifanyia amani, amenitendea amani, kaondoa
Sasa kabla tujahitimisha, nikamwomba Bwana ili kila mtu aende. Hebu chukua tu tenzi tumwimbie Bwana kwenye kasehemu haka tu. Tenzi hii ni ya 20. Ninaye rafiki naye. Uimbe huku ukimfurahia Mungu kwenye moyo, na kwa kuwa Mungu jioni kama hii huwatembelea watu. Hatembelei wakati unakula ugali au ubwabwa. Anatembelea kwa sababu gani? Ni saa ile ambayo inakuwa ya watu wengi wamechoka, yeye ndo anawafikiria wale ambao walikuwa bado wanavumilia. Anasema hivi, kulikuwa na wanawali 10, watano wenye busara na watano wapumbavu. Ndipo wakasikia kelele na shangwe ya kwamba haya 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 amekuja. Walipokuwa sasa wakienda, kumbe wale walikuwa wamekosa uvumilivu, mafuta yameisha ndani, hawana nguvu ya kusogelea mahali alipo. Ndipo wakasema tusaidieni na sisi tupate nguvu ya kufikia hapo, tuwashe taa zetu. Wakasema kwani ya kwenu nyie mmeyapeleka wapi? Wakasema yameisha. Wakasema kama yameisha, sisi hatuwezi kuwapa haya tulionayo, yanatoshelezea kuelekea mahali ambapo kuna shangwe. Jioni kama hii Yesu aliwaambia wanafunzi wake, waketisheni watu chini. Maana Petro alimwambia imekuwa ni jioni sasa, waage watu waende majumbani mwao wakajitafutie chakula baada ya kuchoka. Yesu akasema wapeni ninyi chakula, waketisheni watu chini. Siku moja jioni, wakati jua linapunga, Bwana akaonekana na watu watatu wakimjilia Abrahamu. Abrahamu alipowaona akasema, usinipite ikiwa kama unanijiria mimi, na kama nitakuwa nimepata kibali machoni pako, usinipite, unipe ruhusa niandae maji mnawe miguu, kisha niwaandalie na chakula kidogo mle, mburudishe mioyo yenu. Mungu akamwambia Abrahamu, haya nenda kafanye kama ambavyo umesema. Ziko baraka jioni za wakati ule umechoka na njaa imeuma mpaka imeacha. Ndio saa ile ambayo Mungu huajilia watu wake, muda ambao wengine wamechoka. Sema amen. Ninaye rafiki naye alinipenda mbele, kwa kamba za pendo lake imefungwa milele. Au kaza moyo wangu uache mageu, mimi wake yeye wangu ndimi naye. Hey, au kaza moyo wangu uache mageu, ndimi wake, au kaza uache mageu, ndimi wake, au kaza
Kaza moyo uache mageu,
wangu mimi mimi wake
mimi wake yeye wangu, naye milele.
ndimi Au kaza
Au kaza moyo wangu uache mageule, mimi wake yeye wangu, mimi naye milele.
Au Hapo hapo utakapofika nyumbani, kamalizia beti hizo, kaimbe unapoingia chumbani mwako, kabla hujabadilisha nguo zako ulizovaa uliko kanisani, kamalizie hizo beti, sawa sawa, eh? Utakapokuwa umeingia kwenye nyumba yako, kafungue hiyo beti, kamalizie hiyo inayoendelea, kamalizie tena, kamalizie tena, ndo katoe hizo nguo zako, kabadilisha, kaweke zingine. Alafu kamwambie Mungu, nakushukuru kwa kuwa umenifikisha salama. Yamekuingia. Anasema hivi, Zaburi ya 128 ina mistari 6. Anasema heri kila mtu, heri kila mtu, sio kila watu, kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu, sema taabu ya mikono yangu ninayotabikia, nitakula matunda yake. Sema tena, taabu ninayotabikia ya mikono yangu nitakula matunda yake. Yaani vile unavyovitolea jasho ukale matunda yake. Yaani vile unavyovifaa kesho, kwa mfano kesho utaenda kuvifungua vitu vyako na wateja wateja, ukale matunda yake. Yaani vile utakavyokuwa umekaa ofisini unamhudumia mtu ukale matunda yake. Vile utakuwa unasema Yesu anaokoa watu wengine wakawepo wakusema Bwana kanunue na soda. Maana kuna sawa ya injilisti wanahubiri watu hawakumbuki. Utakapokuwa unamshuhudia mtu wa kwanza wa pili akasema ukanywe na soda. Maana na yenyewe ni jukumu la kila mtu anayesikia injili apande neno. Wengi hawajui maana ya kupanda mbegu ndani ya lile neno. Lakini mimi nakufundisha, ukiona kuna mtu anahubiri injili yuko anasema Yesu anaokoa, ilinisaidia sana mimi. Nilimkuta mwinjilisti anapiga injili, anapiga injili. Nilipomwangalia nikasema Bwana, nilicho nacho ndo hiki, acha nikatoe kwa ajili ya huyo mtu wako. Nikapanda kitu. Kapande kitu unapokuta kuna mtu anahubiri injili, weka kitu pale, utavuna siku zile ambazo hujajua. Usiwe mbaili. Anasema maana na penyesi pale unapotabikia nampelekea mwinjilisti, mikono yangu nilichokitoa nitakula nilichokitoa. Anasema utakuwa heri. Sema nitakuwa heri kwangu kwema. Sema tena nitakuwa heri kwangu kwema. Anasema mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiuzunguka meza yako. Tazama atabarikiwa hivyo. Sema tazama ndivyo nitakavyobarikiwa. Anasema yule amchaye Bwana, sema mimi ni mchaye Bwana. Anasema Bwana kubariki toka Sayuni. Sema Bwana anibariki toka Sayuni. Uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yangu. Naam, sema naam. Nikawaone wana wa wana wangu, amani ikae na mimi sasa na milele. Sema amen. Sema tena amen. Okay. Sasa nataka nimshukuru Mungu. Sasa ndo tuondoke tukale, turudi nyumbani, tukaendelee kufurahia maisha mengine. Kitu kikubwa, kama hujapata furashi utamwangalia mwalimu Lulu au Debora, na kama watakwambia zimeisha, weka oda, mpe hela yako tu, wataenda kukuchukulia pale studio zipo waliporekodia. Tukisapoti watarekodi video, utakuwa unaangalia nyumbani kwako. Na naamini kabisa ukiweka vitu kama hivi nyumbani kwako, kama vile tangu umeokoka pepo haliwezi kuingia. Maana hata wachawi wale wanaovuta fedha za mtu wataondoka humo ndani.
Hata nyimbo tu hizi kama utachomeka, acha ikeshe. We lala, acha ikeshe. Ukiamka asubuhi utaamka na habari njema. Na haya mambo naongea sio kwa ajili ya kusifia, ni mambo nataka ukafanye ukaone mwenyewe. Na mimi nina uhakika kwenye kila jambo ambalo Mungu ameliweka kwenye kusudi hili, sio la kawaida. Lita kitu litafanya kwenye maisha yako, na Mungu akujalie hayo. Baba, asante na kushukuru kwa kuwa siku zote uaminifu wako hakuna awezaye kusema hata akaweza kusema jinsi ulivyo kwa ukubwa wake. Lakini tunapokushukuru ni wazi kwamba tunakushukuru ndani ya uaminifu kwa sehemu kama ulivyotupa sisi binadamu. Maana hakuna awezaye binadamu yoyote kuyataja mambo yote yalivyo unayoyatenda wewe Mungu. Lakini kwa kiasi tulicho nacho twaweza kutaja kwa sehemu. Lakini tunapotaja ni wazi Mungu tambue kwamba tunatambua uwezo wako, uwepo wako kwa sehemu pia. Maana ni wewe unaifanya vitu ambavyo sisi hata tukiviangalia hatuna uwezo wa kuwa na majibu navyo kikamilifu. Hata mimi mtumishi wako jinsi ulivyoniumba sina majibu nayo isipokuwa wewe Mungu. Kama ambavyo vitu vingine vyote hakuna awezaye mtu kuvijua. Tunavijua kwa sehemu tu, tena kwa uchache, ila wewe mwenye ukuu wa vitu vyote. Sasa nakushukuru kwa ajili ya muda huu, maana nao muda huu hatuwezi kujua kwa nini tumefika muda huu na kwa nini hatukufika muda ule ambao yamkini akili zetu zilikuwa zinautaka. Lakini Mungu umefanya zaidi ya muda ule ambao sisi tulikuwa tunataka, kwa sababu nao ule tulikuwa tunataka tulikuwa hatujui ndani yake kuna nini. Ushukuriwe wewe kwa sababu yametendeka kwa mapenzi yako, na mambo haya yamekuwa baraka kwetu, na kamwe hayatakayabadilike. Yatabaki kwa sehemu ya maisha yetu, na yako tayari kwa yako recorded mbele zako, na yatabaki kwenye kumbukumbu zako Mungu milele na katika uso wa nchi. Tunakushukuru kwa sababu hata msimu wa mwaka huu kwa watoto ni msimu mkuu kwetu pamoja na watoto wetu na kwa kanisa hili la KKK Ministry. Mungu uliyetujalia, asante kwa namna walivyokuwa wamejipanga walimu, watoto kwenye uongozi wao na utaratibu, na kwa vyakula na mambo mengine yote. Ushukuriwe wewe uliyetuwezesha. Ninakushukuru tu kwamba Bwana wewe ndio Mungu utakayetuongoza tena kwa ajili ya siku zinazokuja kesho na kuelekea katika kukamilisha siku ya mwaka huu. Naam, tujalie sasa Bwana kwa makusudio yako. Ninaomba tusipungukiwe kitu, utukumbushe daima kutembea katika njia zako. Ninakusihi Bwana, usiziache roho zetu kuwa ukiwa, bali tukapate neema ya kumbato lako la ubaba na ukamilifu wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Utujaze tusionekane kama watu tuko watupu, bali tukaonekane watu tuliojaa neema yako. Asante kwa sababu saa hii ni wewe Mungu. Mulikie kila mtu mwangaza wako wa mafanikio. Mulikie kila mtu mwangaza wake wa ushindi. Mulikie kila mtu mwangaza wake wa kushiba anapokula vyakula. Mulikie kila mtu utoshelevu wa mwangaza wa uchumi wake, matokeo ya mapato yake, kama ulivyosema katika Zaburi kwamba tabu za mikono ya mtu hakika atakula na kutakuwa kwema kwa mtu kwake. Asante kwa sababu Mungu umeweka uheri kwetu na kwa vizazi vyetu, tuvione vizazi na vizazi vya vizazi vya vizazi vyetu. Tunakushukuru pia kwa ajili ya neno la leo na kwa utukufu wako wote, kwa jina la Yesu aliye mkamilifu atukamilishaye katika mambo yote. Kanisa liseme amina. Barikiwe. Naona kuna masoda wameandaa. Kuna soda makreti sijui nini pale nje, pamechangamka kwa kweli. Unayependa kunywa soda na ubwabwa na nini, Bwana ametujalia. Mbarikiwe sana, nawatakia siku njema.
Kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote. KKK Ministry iliyopo Kitunda Nyantila, Ilala, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa kushirikiana na idara ya watoto KKK Ministry, kwa mara nyingine tena wanakuletea ibada kubwa kabisa, ibada kubwa kabisa, ibada ya siku.